Jamani, nina furaha mpaka ninashindwa namna ya kushukuru. Natamani nilie. Nilikuwa sina uwezo, nikimwangalia mwanangu mbele yangu hapa, nikijaribu kuuliza gharama ya matibabu, unaambiwa kwenda India labda uwe na milioni 200 au milioni 100. Lakini kwa sasa nashukuru, sijatoa pesa yoyote. Nashukuru madaktari wote, wauguzi wote wa kitengo cha moyo kwa uwezo mzuri walioweza kufanya mpaka sasa mwanangu ni mzima. Kwa maelezo ya dokta, mimi nilipotoka Mwanza nilijua mwanangu ana operation ndogo, ni kuja tu kuzibwa tundu tunarudi Mwanza. Mpaka nikawa namwambia wifi yangu naenda Dar es Salaam sina kitu, naomba mchange change mnitumie nauli nirudi mapema, maana operation ya mwanangu ni ndogo tu, sio ya kwenda kuchelewa. Lakini nilipofika siku ya operation ya mwanangu, daktari yuko pale, alikuja akaniuliza swali, "Mama, unajua mwanao anaenda kufanyiwa operation gani?" Nikamwambia anaenda kuzibwa tundu moja tu. Akaniambia hapana mama, mwanao ana matundu mawili kwenye moyo na mshipa mmoja mkubwa umejikunja. Kwa hiyo mwanao anafanyiwa operation kubwa. Tutaupasua moyo, tutakipasua kifua, alafu tutautoa moyo nje, kisha tutaupoza. Yule mtoto ataendelea kutumia mirija bandia. Baada ya hapo tutaurudisha moyo wake na tutaunyosha ule mshipa na mirija yake itakaa vizuri na tutayaziba yale matundu yake. Na akanieleza yale matundu ni mawili. Akaniambia moyo kuna vyumba vinne, kuna vyumba vya chini na vya juu. Kwa hiyo vyumba viwili vya juu ndo vina matundu, ndo hayo yatakayoenda kuzibwa. Na sasa nashukuru ni huyu hapa, yuko sawa, sijui niseme. Nashukuru sana. Napenda kutoa shukurani kwa mama wenzangu ambao mko hapo. Ni changamoto nyingi mmezipitia na kuna lawama nyingi tu ambazo mlikuwa mkiweza kuzitoa, ila tu niwaambie kitu. Mimi siku natoka Mwanza sikupokelewa, niliambiwa baada ya siku 5 ndo niweze kurudi, na hapo mtoto inatakiwa akafanye mtihani. Lakini nilifikiri nitatoa wapi nauli ya kumrudisha Mwanza ili akafanye mtihani. Cha kwanza nikafikiria uzima, alafu shule ataendelea baadaye. Nilichofanya sasa, nilikaa pale nje, alikuja yule nesi akaniuliza, "Mama, unalala wapi?" Nikamwambia mimi nalala hapa hapa. Akaniambia nakuhurumia sana. Na nikiangalia ni saa 4, toka nimefika asubuhi saa 2. Madaktari na wale manesi wanahangaika mpaka saa 4 hawajalala, wanatuhangaikia sisi namna ya kutupanga ili tuweze kupata tiba. Nikasema mimi nitalala hapa, lakini walinitafutia sehemu, nashukuru nililala mpaka zilipofika siku nikalazwa na mtoto akaja kupokelewa kufanyiwa upasuaji. Kiujumla, napenda nimshukuru mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake yote. Hili sio jambo dogo, na mzazi kuona mtoto wako kaingia sehemu kama ile ametoka, hem, jaribu kujiuliza maswali mara mbili mbili, umshukuru Mungu na umwangalie yule dokta kama kampa mtoto uzima wako kwa kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati, sina lingine jamani.